Mtazamaji wa kipindi hichi, ndugu mtazamaji wa channel hii, nashukuru sana kwa kuweza kushiriki pamoja nami katika kuweza kujifunza. Kwa kitu tunachoenda kujifunza leo ni kuhusu jinsi ya kuweza kuifanya PC yako au kompyuta yako iweze kuwa nyepesi. Unakuta kuna kompyuta nyingine au PC unakuta ni nzito nzito, unaweza ukarefresh lakini bado ukakuta ni nzito. Hapo ujue kuna uchafu mwingi sana unakuwa mle ndani ya PC ambapo unakuwa unasababisha huo uzito uwepo. Kitu cha kwanza kabisa unakuwa umewasha PC yako alafu unabonyeza ile alama ya, yani start window button, start window button pamoja na R. Kisha bonyeza start window button, itakuletea kitu kama hichi hapo unachokiona. Wewe unaandika hiyo kwamba hiyo alama ya asilimia tempo alama ya asilimia, alafu unapiga okay. Ukishapiga okay utaletewa hapo mafaili mengi sana, ambayo mafaili karibia yote ni uchafu. Yaani huu ni uchafu, huu wote unaoona huu ni uchafu. Unakuwa ndo unafanya PC yako inakuwa nzito. Kwa hiyo unabonyeza control R, control A, unabonyeza control A, sio control R, control A. Kisha bonyeza control A, unaenda kwenye ku delete. Utadelete vitu vyote ambavyo vinakusumbua, yani hivi vyote, uchafu wote utakuwa umekwisha kwenda kuondoa. Hautapata shida tena kwamba sijui PC yako itakuwa nzito. Hapa una skip ukiona umetoa ujumbe kama huu, unakuwa umemaliza. Hii inakuwa haina shida. Kwa hiyo mpaka hapo tunakuwa tumemaliza kujifunza somo letu la leo, ila usisahau kusubscribe channel yetu hii na nakutakia utazamaji mwema.